قال رحمه الله تعالى في مسألة الأربعين: وأما صفة غسل النبي صلى الله عليه وسلم من الجنابة. Na ama utaratibu, sifa, namna, kaifia ya uogaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na janaba, fakana yaghsilu farjahu awwala, alikuwa anaosha tupu yake mwanzo anapoingia mirhad au sehemu ya kuogea, daurul miyah, lengo kuoga janaba baada ya kutanguliza nia ambayo yeye hakuitaja hapa, lakini nia wametaja ahlul ilm ni katika faraidh, ni faridha min alfaraidh an-niyya. Inawezekana hakutaja kwa sababu alipotaja masala tahara kule alitaja nia, sio? Kwa hiyo nia ni fardhi ya kwanza katika furudhu za ghuslu aljanaba. Baada ya kutia nia, fakana yaghsilu farjahu awwala, alikuwa akiosha tupu yake kwanza, kama hadithi ya Aisha radhiallahu anha ilivyokuja, ambayo tutaelezea hapa. Kuna hadithi mwisho ya Maimuna pia imekuja, kana idha ightasala min aljanaba badaa bighusli yadayhi thumma yatawadda kama tawadda lis-salah, na kumalizia mbili mwisho. Kwa akiosha kwanza farji yake, yani utupu wake kwanza, kutokana na uchafu ambao wa kimaana na uchafu wa kihisia, sababu manii sio najis, lakini madhi ni najis, na mtu anapofanya jimaa haepukani na manii na madhi. Haya yote mawili ni sehemu ya jimaa, kwa sababu madhi hutoka mwanzoni kabla ya manii. Thumma yatawadda wudu'an kamila, kisha anatawadha udhu kamili, anatawadha udhu kamili pasina kubakisha miguu, kama zilivyokuja baadhi ya kaifia za ghusli aljanaba kwamba anabakisha miguu. Hapana, habakishi miguu, bali huosha au hutia udhu kamili, kwa maana wudhuahu lis-sala, udhu wake wa sala. Thumma yahfi al-ma'a ala ra'sihi thalatha, kisha anamwagia maji juu ya kichwa chake mara tatu. Yarwihi bidhalika, anarowesha kichwa chake kwa maji hayo mara tatu, anaosha kichwa chake mara tatu. Hizi kaifia za ghusl janaba zipo nyingi, sawa, na vitabu vimeeleza vingi, lakini miongoni mwa kaifia ni ambayo tumeisoma hapa. Anaosha kichwa chake mara tatu, na wakati wa kuosha kichwa chake miongoni mwa wajibu wa faradhi ni isalu alma, kuyafikisha maji katika ngozi, kuyafikisha maji katika ngozi kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Hapa itaingia, je, ni wajibu kwa wanawake kufumua nywele zao wakati wa kuoga janaba? Kuna wachuoni wana tafsiri katika hili. Kuna anaoga janaba na kuna anaoga nifasi na hedhi. Wapolisema kwamba nifasi na hedhi kwa kuwa ina muda mrefu, hapa atafumua nywele zake. Wapo waliosema hivyo. Ama kwenye janaba hakuna lazima, muhimu tu atie maji yafike, na uwezekano huo upo, sababu nywele sio kitu ambacho kinazuia maji kufika katika ngozi, sababu janaba ni jambo ambalo linajirejea. Naweza mwanamke akafanya jimaa asubuhi na mumewe, akamaliza, baada ya kumaliza mumewe akatoka akaenda akasuka pale, akafumua nywele akakoga, kisha akasuka tena. Mumewe akarudi mchana akaingia tena katika jimaa. Sawa. Mwanamke akamaliza kuoga, akafumua, akaoga, akamaliza, akapumzika, akasuka tena. Kisha usiku tena mumewe akarudi, wakaingia tena katika jimaa. Sasa huyu itakuwaje? Si mashaka haya?
Kwa hiyo almashaqqatu tajlibu at-taysir. Na hapo lionaelea kwamba hapana sifa ya kuoga janaba na sifa ya kuoga hedhi na nifasi. Haya yameelezwa kwa tafsiri kwenye kitabu kizuri ambacho kutakikana mwanamume awe nacho, kitabu chaitwa Linnisai Faqat. Linnisai Faqat, kitabu kwa ajili ya wanawake tu. Haina maana kwamba mwanamume hanunui, kina masala yanafungamana na wanawake, linnisai faqat. Kuna fatawa za wanawachuoni takriban kama sijakusahau 6 mpaka 7, kina Ibn Uthaymeen, kina Ibn Mani, kina Ibn Baz, kina Abdurazaq al-Afifi, kina Sheikh Fauzani na wengineo katika wanawachuoni ambao muasirun wameweka fatawa zao zimekusanywa mule juu ya masala tofauti tofauti yanayohusu wanawake. Kuna kitabu ambacho ni kikubwa, volume fulani hivi, ni mujallad kubwa hivi, kubwa kama hivi. Ni muhimu mtu awe nacho ni kitabu nyumbani, kwa sababu ya masala anapitia kila siku masala mamoja mamoja tu kwa ajili ya kuweza kuwa ni wanawake wake zake au ndugu zake au wanawe. Kwa hiyo huko kumetolewa tafsiri hizo kwamba hakuna ulazima wa kufumua nywele. Na kuna masala yanahusu wanaume pia, masala ya masu ad-dubur au masu al-farj, hal yanqudhu al-wudu au la yanqudhu al-wudu, pia imeelezwa humo. Kadhalika kitabu kingine ambacho mwenacho kwa ajili ya wake zenu, Fiqhu Sunna Linnisai, pia kipo Fiqhu Sunna Linnisai, pia nacho ni kitabu muhimu kwa ajili ya familia zetu, iwe ndani vya vitabu. Kwa hiyo haya hakuna ulazima katika hilo, muda wa kuwa maji yatafika. Thumma yufidhu almaa ala sairi jasadihi, kisha atamwagia maji, kwa maana atatiririsha maji juu ya baki ya mwili wake. Baada ya kuosha kichwani mara tatu, atamwagia mwili mzima. Hii ni kaifia ambayo imetajwa, na kuna kaifia ya kuosha kwanza shaqul ayman kisha shaqul aysar katika kitabu Minhajul Muslim, kitabu cha Minhajul Muslim, kitabu kama Fiqhul Muyassar kipo kimeelezea vile vile kaifiyatu ghuslil janaba cha fiqh. Thumma yufidhu almaa ala sairi jasadihi, kisha atamwagia maji baki ya mwili wake. Thumma yaghsilu rijlaihi bimahallin akhara, kisha ataosha miguu yake miwili sehemu nyingine. Alipokuwa kaoga kasimama sehemu fulani akawa anakoga, akishamaliza kuoga anachota maji sasa atasogea sehemu nyingine pasina pale alipokuwa kasimama mwanzo, kisha ataosha miguu yake. Sasa aliposha miguu yake hapa kwa mara ya mwisho hapa ndo akafahamu wengine kwamba alipotia udhu alibakisha miguu. Sema ahlul ilm, sababu ya kufanya hivyo, aliposimama wakati anaoga, bila shaka palishuka kutoka kwake baadhi ya vitu vichafu. Kwa sehemu aliposimama palikuwa pana uchafu. Kwa hiyo anapomaliza huondoka pale sehemu ambapo palikuwa pana uchafu, huenda pakawa na hivyo, kusogea pembeni akaosha miguu yake ili kuisafisha baada ya kumaliza kuoga janaba. Sio nimeeleweka? Kwa hiyo udhu ni kamili pale mwanzo, lakini baada ya kuoga janaba anasogea pembeni kisha anaosha miguu yake. Haya maelezo katika hadithi rawahu al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim min hadithi Maimunata radhiyallahu anha qalat adnaitu, nilisogeza mimi li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ghuslahu, kumsogezea Mtume sallallahu alayhi wasallam maji yake ya kuogea. Tulisema kwamba maji ya kuoga huitwa ghaslu, kadhalika huitwa ghuslu, kadhalika huitwa ghislu. Wapo ambao hawakufarikisha, na hadithi imekuja kwa ghuslu kama ilivyokuja kwa Muslim, kadhalika kwa al-Imamu at-Tirmidhi wa an-Nasa'i. Min aljanabati, nilisogeza kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maji ya kuogea janaba. Faghasala kaffaihi marratayn au thalatha, aliosha viganja vyake viwili mara mbili au mara tatu. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, kisha akaingiza, adkhala, akaingiza mkono wake katika chombo. Baada ya kuosha mikono yake mwanzo haingizi ndani ya chombo, sawa? Kwanza anaiosha nje ya chombo. Kama hutumii mfereji, hutumia Kopo na ndoo, kata na ndoo. Wachota kwanza maji, kisha unaosha nje mikono viganja viwili. Kisha baada ya kumaliza ndo akatia mkono ndani ya kama ni ndoo au kitu gani. Sasa ile hadithi, ile maelezo kwamba tuge janaba maji yasiingie imetoka wapi? Kwa tulifundishwa zamani. Nakumbuka na Sheikh Bakr, hamjafundishwa. Maji weke kule, soka chote kule uje huku. Kisha ndio ujimwagie. Kisha uje tena kule ufanya marathon. Unaenda kule unarudi, unaenda unarudi. Tuliambiwa hivyo zamani. Sijui imetoka wapi haya maelezo. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, kisha aliingiza mkono wake katika chombo mmoja. Mkono wake mmoja aliuingiza katika chombo, sawa? Thumma afragha bihi, kisha akamwagia kwa maji hayo ala farjihi, kwenye tupu yake, wa ghasalahu, na akaosha tupu yake, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Kwa kulia akachota, akamwagia kwenye tupu yake wa kushoto, akaoshea. Umeeleweka? Kwa kama ni kata, wachota wakata kama unataka hivyo, sawa? Au kama watumia mfereji wa mvua, mkono wa kushoto unatumia kusafishia tupu na sio mkono wa kuume, sawa? Au wa kulia. Thumma daraba bishimalihi al-ardha, kisha akapangusa kwa mkono wake wa kushoto ardhi, yani akasugua, piga chini, fadhala kadhalika shadida, akajisugua kwa mkono wa kushoto chini kwenye ardhi, kuonesha kwamba anausafisha. Sio wajibu hili jambo, sawa? Si wajibu hili jambo, ni katika tahara ile ya istinja wal istijmar, sawa? Wapo waliosema waza changanya yote mawili kwa wakati mmoja, wapo waliosema wafanya moja. Kwa hiyo mimi nasugua au naosha kwa maji pia hakuna katazo. Nisafisha farji yako kisha ukachukua maji ukaosha mkono wako wa kushoto kwa sababu umeshika uchafu, sawa? Thumma tawadda wudu'ahu lis-salati, kisha katawadha udhu wake wa swala. Thumma afragha ala ra'sihi thalatha hafanat, kisha akamwagia juu ya kichwa chake makobwe matatu ya maji. Mala akaffahu, amejaza viganja vyake. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha akaosha baki ya mwili wake. Thumma tanaha, kisha akakaa mbali kidogo, an maqamihi, kutokana na pale aliposimama mwanzo. Dhalika faghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake. Thumma ataituhu bilmindi, kisha nikamletea kitambaa, anasema Maimuna, faraddahu, akakirejesha. Kwa maana hakujipangusa kitambaa. Ndio maana tunasoma hadithi ile ya walipochelewa kuswali sala ya Isha mpaka watoto wakaanza kusinzia, tunakuambiwa Mtume kama watoto wanalala huko, Umar alikwenda, watoto wanasinzia huko, usiku ushakuwa. Mtume akatoka ndani ya nyumba yake, wa huwa yaqturu ra'suhu alma, anadondokwa na maji, kuonyesha kwamba hakujifuta maji, sawa. Akasema muda huu ndio muda wa swala ya Isha, kama ingelikuwa sihofi kwa umma wangu. Muhimu hakujipangusa. Je, kujipangusa haramu? Sio haramu, wala halikatazi katika sheria. Walafdhu li Muslim, natamko la Imamu Muslim. Akamaliza kwa janaba kwa utaratibu huu. Sasa patakuja maswali. Ndio kuulizwa hapo swali, je, alioga janaba kisha pasina kutia udhu, janaba yake itakuwa imesihi? Anataja chini Sheikh Masala 41 anasema wal fardhu min hadha, na lililo la lazima katika haya, ghaslu jami'i albadan, kuosha mwili wote. Hilo ndilo lazima, kuosha mwili wote. Kama mengine haya sio ya lazima, ni katika sunan. Kutia udhu ni katika sunna, lakini wajibu ni kuosha mwili wote. Wama tahta ash-shu'uri al-khafifa wal-kathifa, na yaliyo chini ya nywele chache au nyingi. Wallahu a'lam. Ndo wakasema na wachuoni fardhi za kutia kuoga janaba nia, kadhalika isalu al-ma'i ila jami'i al-badan, kufikisha maji kwenye mwili wote.
Hapa pia baadhi ya watu wakati ya ugumu katika jambo hili wakasema ili janaba isihi lazima wakati wa janaba uchutame, kisha ujichanue sehemu ya dubu, kisha ujitie maji huko chini kwa vidole. Baadhi ya vitabu vimeandika hivyo. Hilo jambo halipo. Hilo jambo halipo, ni uzito. Sawa? Muhimu ni kufikisha maji katika viungo basi, hakuna ulazima wa kufanya hilo. Tumesema kwamba kusuka na kufumua nywele kuna khilafu za wanawachuoni, sawa? Lakini kauli ambayo kwa nayo wengi wanawachuoni, hakuna ulazima huo kwa sababu ni mashaka na dini hii yataka wepesi. Kwa hakuna ulazima wa kufumua nywele zake mwanamke aliyekuwa amezisuka, baada jitahidi tu kuyapitisha maji, kwa sababu nywele hazizuii kufika maji katika ngozi yake, kwa sababu nywele sio kizuizi cha maji. Sawa? Kwa hiyo atatia tu maji kichwani mwake, atamwagia maji kichwani mwake mwenyewe akihofia sasa, sababu mwenyewe na maelezo yao kwamba stanuka nywele, si ndio? Ataamua mwenyewe kwa upande wake. Kama Ummu Salama radhiallahu, kama sikusemi Ummu Salama alikuwa na istihadha, si ndio? Au Ummu Sulaim alikuwa na istihadha, akaambiwa atie udhu kila swala yake, akaamua kufanya nini? Kukoga, si ndio? Ilikuwa ni lake yeye, kama tutazungumza baadaye katika mlango yake, ni la kwake yeye. Kwa hiyo akiamua kufumua ni mwenyewe, lakini haijimwajibishia sheria kufumua nywele zake. Muhimu tu maji yafike basi, sawa. Na nywele zikiwa nyingi atachambua chambua, atatia vidole vyake, sababu Mtume sallallahu alikuwa na nywele nyingi, kichambua chambua nywele zake akitia maji ndani. Ambao hawana nywele tena na kwa hawana shida yoyote katika hili, sawa. Hakuna lazima kufumua. Swali la kuoga si lazima kufanyika haya, lakini ni katika sunna na fadhila. Swali jingine linakuja, je, aliyeoga kwa nia ya janaba pasina kutia udhu, je, akishaoga janaba anaweza kuswali? Kuna watu wa aina mbili hapa. Kuna aliyetia udhu, sawa? Kuna aliyetia udhu kisha akaoga janaba. Je, udhu wake ule wafaa kusalia? Swali la kwanza. Ikiwa nafaa kusalia udhu wake, je, kama alijigusa dhakar au farji yake? So farji yaguswa kabla, lakini inawezekana akajigusa baada pia, imma qasdan imma bila qasdin, sio? Tabi katika ikhtilafu za kugusa dhakar. Sasa je, atengua udhu au haitengui udhu? Mahalu ikhtilaf ya wanachuoni. Tena khilafu yake ni kubwa sana mbele ya wanachuoni, sababu hadithi zilizokuja zote ni sahihi. Sawa? Sheikh elezea, sijaelezea. Shaelezea. Basi. Kwa hiyo itakuja hukumu yake kwa hukumu ambayo tumeelezea kuhusu masu alfarj au aldhakar au ad-dubur, imma dubur al-adami au dubur al-bahima au dubur al-atfal. Zote zimeelezwa katika wanachuoni wameeleza haya. Huyu mwingine hajatia udhu, akaamua kuoga moja kwa moja janaba. Je, na yeye anafaa kuswali na kuoga kwake pasina kutia udhu? Swali jingine linakuja hili. Pamoja na kuwa tunaitakidi kwamba kutia udhu ni tohara ya hadath asghar, kuoga ni tohara ya hadath akbar. Je, akbar hambebi asghar? Umeelewa? Kuna khilafu za wanawachuoni kwa kauli mbili. Kuna waliosema hapana, kuoga kwake hakujafanya ndiyo tayari ameshatia udhu na akasali nao. Na kuna kauli inasema hapana, tohara kubwa inabeba tohara ndogo, sharti lipatikane nia. Kuna kuoga kulikokuwa wajib, kuna kuoga kulikokuwa mustahab, kuna kuoga kulikokuwa mubah. Kuoga wajib tumezungumza hapa masala ambayo ya wajib, miongoni mwao ni janaba. Istihbab kuoga siku ya Eid. Kuoga siku ya Eid si wajib, ni katika sunan. Kadhalika muhrim anapofika katika miqat kabla kuhirimia kwake yeye ni istihbabu kuoga, akiamua anaoga kabla ya kuhirimia katika miqat.
Si wajibu. Na kuna kuoga mubah, umeona joto kaenda ukaoga. Huyo aliona joto akaoga, hii kuoga huku siko kuoga ambako kutabeba udhu, ni kuoga kulikokuwa kwa wajibu kwa nia hiyo, wakasema wanawachuoni. Sawa? Kwa sababu tohara kubwa itambeba tohara ndogo. Na kauli hii ndio alichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na ndio kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharhul Mumti', na maelezo haya katika Fathul Allam katika sharhi ya Bulugh al-Marami imeelezewa hizi tafsilati zake juu ya kwamba je, hili la bebwa na hili sharti lao wakaliweka awe ametimiza faraidhi za janaba ambao wao wameonelea kwamba fardhi za janaba ni tano. Ya kwanza ania, ya pili isalul ma'i fi jami'i au ila jami'i albadan, ya tatu almadmadatu walistinshaq. Sema almadmada walistinshaq wajibun, ni wajibu kwa anayeoga janaba kusukutua na kupandisha maji puani ni wajibu ulio wa lazima. Asiyesukutua na kupandisha maji puani hapajasihi. Maneno haya anasema Ibn Uthaymeen, la yasihu ghuslu, hapasihi kuoga kwake kwa janaba. Na hilo la ngapi itakuwa? Sharti la tatu. La nne wakasema ni sitrul aura, kujistiri utupu wake mtu min a'yuni nasi, kutokana na macho ya watu. Kuna watu wasimuone. Na masharti ni manne, watu wasimuone. Unapooga janaba ni wajibu ajitenge na watu. Kwa manne: an-niyya, isalul ma'i ila jami'i al-badan, al-madmadatu wastinshaq, sitrul aura min a'yun au ala a'yun au min a'yun an-nas. Wakiwa kasukutua na kapandisha maji puani wala kutia hajati ya udhu, atafaa kuswali na kuoga kwa janaba, kwa sababu kuoga janaba ni tohara kubwa na kutoa ni tahara ndogo, lakini kwa nia iwe ni ya janaba. Hayo imeeleza wanawachuoni na ni kauli ambayo inakwenda na kubebwa mbele ya wanawachuoni na inafanywa kazi mbele ya wanawachuoni. Sawa? Na hapo losema hapana. Kwa hiyo zote kauli zafanywa kazi, tutaangalia ipi itakuwa yeye imembeba, sababu kuna masala hayana kauli rajih moja kwa moja. Sawa? Mithili ya hii masul farj. Masul farj hatusemi kauli rajih inatengua au haitengui, kila mmoja kana na kauli yake na kila mmoja amerajihisha upande wake. Tunasema arrajihu indi alladhi yadhharu li, kila mmoja anakwenda kwa upande wake. Sawa? Hayo ilikuwa katika masala ya janaba, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Na hiko ni kipengele ambacho kimebakia kipengele cha tayammum, kadhalika na babu al-haid. Tayammum, babu al-haid. Naam, sio utauliza. Kisha naingia kitabu sala. Sasa kuna masala fulani ambayo nilitaka niyafanyie kazi na wazee wangu, Allah wahifadhi, kuhusu masala ya sala, niyatolee tambii. Naweza nikatoa tambihi ni masala, lakini sitotoa tambihi kubwa kwa sababu katika kitabu sala ndio tunachokiingia tambihi itakuwa ni maelezo yatakuwa ni mazuri zaidi kuliko kwenye tambihati hizi ambazo tunazitoa. Naam, swali gani bwana?
Sasa mtu atakapokwenda kuoga na
Hilo swali nikuulize wewe sasa. Kwanza umeua juzi, lakini la pili nishakusomesha kitabu Talkhisu Adabi Zafaf. Unisomee hadithi wewe leo mbele za watu ndio kusomesha ya talkhis, na mlikihifadhi kile kitabu kwa mapenzi yenu, sababu mlikipenda nazungumza mle ndani. Watu wa Aqsa wamekihifadhi kitabu Talkhisu Adabi Zafaf kwa sababu walipenda maudhui yake. Haikuwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Nakuuliza wewe, niuliza mimi. Ni shida hii.
Masahaba aliuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni nani ana haki ya kuona aura? Akaambiwa mtu na mkewe ndio wana haki ya kuona aura. Kuna adabu zafaf pakazungumzwa masala katika nukta mbili. Nukta ya kwanza, mtu kuwa na ahli yake ndani. Kuna ahli yake ndani katika hali ya jimaa au hali ya kukaa chumbani wenyewe. Sema mwanamume anafaa na anajuzu kuangalia aura ya ahli yake, na mwanamke kadhalika anafaa kuangalia farji ya mumewe. Hakuna katazo katika sheria, muda wa kuwa ni wanandoa. Sawa. Hata akiamua walale khaliyan min athiyab, wao ni wao, wakajifunika pamoja shuka lao kwa peke yao, hili hapakatazwi katika sheria, sababu ni mtu na mkewe. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alioga pamoja na ahli zake. Katika Bulughul Marami kuna hadithi ile, sikuangalia takhriji yake, la yaghsilu ar-rajul bi fadli al-ma'i al-mar'a wala al-mar'a bi fadli al-ma'i ar-rajul waliyaghtarifa jami'a, kama qala sallallahu alaihi wasallam, asioge mume kwa maji aliyobakisha mkewe, na asioge mke kwa maji aliyobakisha mume, bali waoge pamoja, mtu na mkewe waoge pamoja katika mazingira yote watakayokuwa wenyewe. Ndio kuwa wameingia chooni pamoja wanaoga, ikiwa nyumbani kwako, ikiwa nyumbani kwenu, si uchuro. Na kaka yako kidogo napita na ahli yangu tunakukoga. Yeye kama kaoa mkewe haendi naye au hajaoa barabara, anambia tupishe kidogo hapa, mke wangu anataka apite tukaoge chooni. Si sheria, kwani kuna katazo? Kufanya haramu, fanya haramu. Sawa? Kwa hiyo hili halijakatazwa katika sheria. Palipokatazwa ni mtu kukaa peke yake, akavua nguo yuko peke yake. Hapa tumekasema Allah ana haki zaidi ya kuonewa haya. Hakauchi wewe kwa ajili ya nini sasa? Joto. Joto si kaifani huko. Hata upepo. Kinakaa peke yako kama ulivyozaliwa. Sheria imekataza katika hili. Ama wewe na ahli yako kaeni mtakavyo. Sheria haijakataza. Adabu zafaf, Sheikh Albani ameeleza kwenye yenyewe adabu zafaf. Kadhalika talkhisu adabi zafaf pia imeelezwa nukta hii katika hali ya yasir kabisa. Wallahu a'lam. Naam.
Ufafanuzi wa kuoga kujimwagia na kuoga kuoga au katika kuoga kama kumwagia bila maji ili kueleza au lazima upitishe mkono ama kusukuma yaani ya udhu lazima mkono mfereji au kumwagia maji kuoga ni sawa bila kumwagia sio kuoga.
Jazakallahu khairan. Adalku, kujisugua, la yushtaratu fil ghusl, hakuwa kwa sharti katika kuoga. Soma katika vitabu hakuteme kasa hukumu dalk, jambo hukumu ya kujisugua, sema hapana, hakuna wajibu wa kujisugua kwenye kuoga wala kuoga, hakuna wajibu wa kujisugua. Sawa, mtu atakoga kawaida basi, akiamua kujisugua ni yeye mwenyewe, hakuna katazo. Labda kwa sababu ya shida al-inqa, kwa ajili ya kujisafisha zaidi, ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa ni jambo mubah, na kujisugua ni jambo mubah, kwamba ukitaka wafanya, usipotaka unaacha, wala hapana katazo. Atakayefanya hapati thawabu kwa kufanya kwake, na atakayeacha hapati dhambi kwa kuacha kwake. Adal, kujisugua, muhimu ni kufikisha maji katika kila kona ya mwili wako basi. Wallahu a'lam. Allah
Kama kwenye udhu
aweza sana. Muhimu tu zile tuliposema katika masala ya kuchambua pale achambua.
kwa hiyo siku hizi teknolojia kwa hiyo unaweza kukaa kwenye shawa na kuoga pale maji yanakuangukia, hakuna haja za sabuni.
Maamuzi yako tu mwenyewe. Unapoamua mimi nakaa kwenye shawa, nakaa tu hivi. Muhimu maji yafike kila sehemu ya mwili wako.
Na nini kabisa.
Nia yako na isalu ma ila jamii badan. Nakaa kwenye mfereji wa mvua mpaka tenki la lita 3,000 limalizike. Kisha wewe toka. Ushoga jana. Kwa nini? Kwa sababu maji yafika kila sehemu. Adalku la yushtaratu fi al-ghusl, hapa shurutishi katika jambo la kwa vitabu vimeeleza masala haya. Kadhalika umeenda pwani ukapiga mbizi, basi nia yako muhimu, an-niyya muhimu, an-niyya. Kadhalika na walioshurutisha al-madmada, walioshurutisha Almadmadha walistinshaq. Japo ni masala khilafia, lakini ni jambo ambalo ni afdal, na Sheikh ulislam ametilia mkazo hasa katika jambo la sema wa in kuntum junuban fatahharu. Asema fatahharu, neno fatahharu kujitoharisha jamii albadan walfam walanf min albadan min alwajhi. Sawa.
Anauliza swali, je,
Huyo toka wao maswali yake hajakaa sawa. Sasa kwani bahari ni kitu gani na swimming pool ni kitu gani? Kwani illa ni kitu gani? Illa ni kitu gani? Tunataka illa, sababu ya kujihusisha ni kitu gani? Ni isal ma ila jamii albadan. Ma alfarq baina albahri walmawarid? Tofauti gani baina ya bahari na swimming pool? Idadi ya kima cha maji wasemaje? Swimming pool au ni bakuli unazungumza? Kama swimming pool maji ni mengi, si ndio? Ambayo yamepita kullatain. Sawa? Kama ni swimming pool. Sababu swimming pool ni mushabihu al-bahr, yafanana na bahari, sababu ni mengi. Sawa? Allahu a'lam, subhanakallah. Tufungue mlango utakapoondoka. Subhanakallah. Umekaa mbali leo shekhe wangu leo. Utakusikia huko.
Kuna swala ambayo kama ambalo
Akmal al-ghusl, ukamilifu wa uogaji wa afdalu na ubora wake ni kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nao ni kutia udhu kwanza kabla ya kuoga, kisha ndiyo kuoga. Hii ndiyo akmalu al-ghusl wa afdaluhu, ukamilifu wa uogaji, si wa janaba tu, hata uogaji wa kawaida. Wanasema ahlul ilm akmaluhu, ukamilifu zaidi ni kutia udhu kwanza, sawa? Hata kama si wa janaba, wa kawaida tu, bora wake ni kutia udhu kwanza, sawa? Na ni bora zaidi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoga. Kwa hiyo tia udhu kwanza, kisha ndipo unaoga, ili ndio bora zaidi. Ama aliyeoga kwanza kisha wakati ya udhu kuna katazo katika sheria, lakini asije akasema kwamba ni lazima mtu akishaoga lazima atie udhu baada ya kumaliza, sababu kuna watu wengine wanashurutisha. Kuna kaifia inasema unatia udhu kwanza kisha unaoga kisha unatia udhu tena, kwa ni sharti lazima ufanye hivyo. Hakuna ulazima huo.
Hapo nimekusudia, lakini sizungumzii kitu lazima.
Basi khaira,
Nazungumzia kwamba bora ni
bora ni kutia udhu kwanza kisha ukaoga, au usitie udhu tena.
tena.
Allahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.